Unaitwa au wanakuita mwalimu wa wachambuzi?
Nani huyo nani?
Ah, nani naongea naye? Si huyu huyu wewe hapa.
Unaongea na Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Mimi ni mwalimu wa wachambuzi ndugu zangu.
Ah.
Sasa mimi ni mwalimu wa wachambuzi. Mwakilembe, kama hujaendelea kuchambua hilo sekeseke na huo hayo mauaji ambayo yanaendelea kwa Mashariki ya Kati, kwa sababu ndugu yetu Dastan Maboya anakuambia kwamba ule sio mgogoro wa kidini.
Mm. Mm.
Anayesema ule ni mgogoro wa kidini amechanganyikiwa na haitakii mema.
Mhm.
Ule ni mgogoro wa koo, zile ni koo.
Mhm.
Lakini koo hizo ni za miaka mingapi anazungumzia? Ni koo za miaka 2000 3000 iliyopita kulingana na maandiko.
Yeah.
Lakini Sheikh Sule mwenyewe ama Dr.
Mhm.
Sule mwenyewe anakuambia kwamba unapoona maandamano duniani kote watu wanaandamana, usifikiri wanaandamana wanapigania ardhi, wanapigania dini ya Kiislamu.
Mm.
Na pale Jerusalem upo msikiti wa Al-Quds, moja maeneo matakatifu kabisa kwa Waislamu wote.
Al-Aqsa.
Saudi Arabia ndo washika dini wenyewe.
Mhm.
Saudi Arabia ndiko Maka iliko, Madina iliko, ndiko mtume huyu Muhammad ndiko alikozaliwa mwaka 510 au 610.
Mhm. Mhm.
Sasa kabla sijaongea yote hayo, tuwaalike tu wote ambao wako tayari kupata maarifa na taarifa ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia.
610. Mm. Mm. Eh.
Wapige simu namba 0787145265, 0787145265 kupata maarifa na taarifa. Hii namba ni WhatsApp tu Mwakilembe.
Mhm.
Sasa ndugu yangu Mwakilembe, baada ya utangulizi huo ambao tumeuzungumza hapa, kwa nini Israeli hawajavamia, hawajaingia ardhini hapo Gaza?
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa nini hawajaingia ardhini?
Mm.
Kuna ambao wanasema wameogopa Hamas, kwa sababu Hamas walishaapa kuwachinja wote, walishawaonya wasije wakaingia kabisa, msije mkaingia kabisa, wachinja wote.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini sasa hawajui kwamba kwa nini hawajaingia ardhini Mwakilembe. Zipo sababu kadha wa kadha, wala Israeli hawaogopi kuchinjwa.
Mhm.
Kwani ni mara yao ya kwanza kuchinjwa?
Hapana.
Kwani ni mara yao ya kwanza kuchinjwa?
Hapana.
Kwani hivi vita ni vya jana au ni vya leo?
Mm-mm.
Waisraeli hawaogopi kuchinjwa. Maana Hamas walisema wao tutawachinja wote, hawaogopi kuchinjwa.
Mm. Mm.
Kama nyinyi mnajitoa mwanga, wao wanashindwa kujitoa mwanga.
Mhm.
Kama nyinyi mnajitoa mwanga, mnavamia watu, mnaua watu 1400, wao wanashindwa nini kuingia kule?
Mm.
Pia upande wa Israeli vile vile wako watu wana sumu
Aha.
moyoni mwao. Wako watu wana sumu sana moyoni mwao upande vile vile.
Mm. Mhm.
In every action there is an equal and opposite reaction. Kama unajitoa mwanga kuua wenzako, unafikiri mwenzako hawezi jitoa mwanga?
Mhm.
Au unafikiri mwenzako yeye hana uchungu na ndugu zake ambao wameuawa?
Mhm.
Yaani kama wewe unafikiri unaweza ukawachinja wenzako, unafikiri wao hawawezi kukuchinja?
Mhm.
Wanakuchinja tu. Yaani wewe ukihisi unaweza ukachinja wenzako, na pia wenzako wanaweza kukuchinja wewe tu vile vile.
Mm.
Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago.
Mm.
Naona sasa wale mambo ya mpekeche mpekeche. Maana ni kwamba Urusi alivyokuwa na wa Ukraine, watu hawakuona hayo.
Mm.
Pia watu waliandamana wengi tu duniani kote kupinga mauaji, lakini Waislamu waliandamana.
Mhm.
Na kuuliza Mwakilembe, Waislamu waliandamana
Kupinga mauaji ya wapi?
ya Ukraine?
Hakuna.
Sasa tunaona bendera tu za Palestina zime maandamano kote ulimwenguni, wanaandamana wafia dini.
Kwani wanaoandamana wote ni Waislamu na wewe?
Au unaposhika bendera ya Palestina unawakilisha nini?
Ah, ndo na mimi nakuuliza, maana tumeona hata Julius Malema naye ameandamana. Julius Malema ni Muislamu?
Yule ameshaweuka.
Kwa sababu gani?
Yule ameshaweuka Mwakilembe. Julius Malema ameshaweuka. Tangu ameanza kuhubiri mambo ya ushoga, anafikiria akili zake ziko sawa. Ukishakuwa unahubiri mambo ya ushoga, nafikiri akili zako zinakuwa sawa Mwakilembe.
Mhm.
Julius Malema ameshakengeuka. Sasa hivi hajui anachopigania ni nini. Nelson Mandela wa mwaka 1990 sio huyu wa sasa.
Mm.
Sio yule wa mwaka 1900 na ngapi?
Na 90.
Mandela mwaka 1960 sio yule 1990.
Mm. Mhm.
People are changing, Mwakilembe, every day and things are changing every day. Watu ni dynamic siku zote.
Mm.
Sasa Mandela miaka 1960 alikuwa ni Mandela mwenye mtata sana. Mandela alikuwa na msimamo sana dhidi ya wazungu, anapigania ardhi. Lakini baadaye alikuja akabadilika. Akaja rafiki, akawa kuja kuwa rafiki mkubwa sana wa wazungu.
Mm.
Julius Malema wa sasa wa mwaka 1911 na 2011 alikuwa anapigania haki ndani ya ANC. Anapigania haki dhidi ya watu wengi ambao hawana ardhi ndani ya South Africa. Lakini baadaye akaanza kubadilika. Sasa hivi hapiganii tena. Anatafuta sympathy, anatafuta huruma, anatafuta uungwaji mkono, anahangaika huku na kule.
Mm.
Ameshinda kuwapigania Waafrika pale, ameanza kuwapigania Wapalestina. Tafuta tu, kuna tafuta tu cheap politics tunaita.
Mm.
Cheap politics atafuta Julius Malema. Maskini ya Mungu. Kuna uchaguzi unafanyika South miaka michache ijayo, Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo usione hivyo, usishangae hivyo.
Mm.
Najiuliza, wanaoandamana wengi barani Ulaya wengi ni Waislamu.
Mm.
Kuna wahamiaji wengi wengi sana barani Ulaya ni Waislamu. Ukiona wazungu wameingilia kati, ni sehemu ya kuburudika na kujiburudisha.
Mm.
Na wazungu hao wao pia ukiona wanaandamana haimaanishi kwamba wanaunga mkono Palestina. Wengine ni mashashushi tu, wengine wanawachora tu, wengine ni majirani zao tu, lakini haimaanishi kama wanaunga mkono wa Palestina. They will never do that.
Mm.
Wazungu hao wana wazungu hao wamesahau wameua. Mwakilembe, umesahau historia ya Yugoslavia.
Yeah.
Umesahau.
Nakumbuka.
Wazungu wameanza kuwafuta Waislamu leo.
Hapana.
Hakuza wamesahau, Mwakilembe. Kuna mataifa hayo ya Serbia, Yugoslavia, Montenegro, uje huku Tajikistan, kwa sababu Tajikistan kidogo kule wapo Waislamu.
Mm.
Uje Ulaya Mashariki yote hiyo, Mwakilembe, Lithuania, Latvia, kote huko Mwakilembe huko walikuwa wamejaa Waislamu.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Kumejaa Waislamu. Ulianza mpango mkakati wa kuwafuta Waislamu kuanzia 90, 94, 96, 97 mpaka mwaka 2006
Mm. Mm.
kuwa Waislamu. Umesahau, Mwakilembe?
Mhm.
Kwani si wazungu hawa hawa
Yeah.
waliua Waislamu wote mashariki, Ulaya Mashariki?
Ah, ah.
Si hawa hawa?
Ah.
Sasa leo hii wanavyoandamana, jiuliza wanavyoandamana huko Ulaya kote, unafikiri hao wazungu wanaoandamana unafikiri wanawapenda?
Hamna.
Na hawapendi, Mwakilembe, hata siku moja.
Aha.
Hawapendi hata kidogo. Dunia hii imejaa watu ambao ni wanafiki, ni wanafiki kufa.
Kwanza wa kwanza hao wazungu ndo walianzisha propaganda kuwa Uislamu ndio chanzo cha ugaidi duniani.
Hawapendi, Mwakilembe. Sasa
Hmm. Kwa hiyo hawa, yani lengo lao ni kufutilia mbali Uislamu. Hawa wazungu hao.
kwani Mwakilembe anayesoma Qur'ani ni nani?
Ni mzungu Sweden huko.
Sweden, Netherlands, Denmark, kote huko Poland wanachoma kila mwaka Qur'ani, si wao wenyewe?
Aha. Aha. Eh, eh.
Sasa leo hii tunaona kwaje umevurugwa, wanasema eti kwamba wanawaunga mkono Palestina.
Aha.
Wameanza kuwaunga mkono Palestina lini? Lini wameanza kuwaunga mkono Palestina?
Wanafiki sana.
Niko nyuma yako, niko nyuma yako. Mwakilembe, nilikuwa nazungumzia nini? Umeshanivuruga tayari. Kwa nazungumzia nini?
Walikuwa unasema ni kuhusiana kwa nini Israeli hawajaanza operation ya miguu huko nini Gaza.
Sababu ya kwanza ni hii hapa.
Mhm.
Sababu ya kwanza, kwa wanasubiri kwanza mateka wao waachiliwe.
Mhm.
Mateka wao waachiliwe. Na huenda wakavamia wakaingia ardhini, na huenda pia wasiingie ardhini.
Mhm. Mhm.
Ili mradi tu wakitekeleza ajenda zao. Wanaweza wakaingia au wasiingie ardhini.
Mhm.
Anayetafutwa pale wala sio Hamas.
Mhm.
Hamas watawamaliza mdogo mdogo kadri siku zinavyozidi kwenda, unless they change their mind.
Mhm.
Unless those two, the Hamas people and the Muslim people over the world and the Israelites or the Jewish people over the world, unless they change their minds and find the way to solve their problems instead of murdering one another.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wameuana sana, wameuana sana.
Mhm.
Lazima wapate akili, lazima wakati wapate akili, Mwakilembe, bila hivyo wataendelea kuuana.
Mhm.
Makatazo ambayo, maonyo ambayo ametoa Hamas dhidi ya Israeli Wala Israeli hawatishi, wala waogopi hayo makatazo yao.
Mhm. Mhm.
Mkiingia ardhini tutawachinja wote. Sasa unataka uingie ardhini usichinjwe. Sasa Waisraeli wenyewe wao hawajui kwamba tunapoingia ardhini kuna tatizo, hawajui.
Wanajua.
Wanajua. Sasa wewe who are you to teach them?
Mhm.
Wewe nani wafundisha Wayahudi kwamba mkija tutawachinja?
Mm.
Hao bwana Wayahudi wanaogopa watachinjwa, hawaogopi watachinjwa.
Mhm.
Hawaogopi watachinjwa. Unaambia Marekani aliwaambia Wayahudi hivi, tulieni kwanza.
Eh.
Tulieni kwanza, vikosi vya Marekani vifike hapo. Tulieni vikosi vya Marekani vifike hapo.
Mhm.
Vifike hapo tuwaongezee nguvu. Tulieni kwanza.
Mm.
Tulieni kwanza. Ndio wametulia.
Tunarudi pale pale, vita ni washirika.
Ndio washirika. Marekani ndo aliwaambia ile tulieni kwanza, msivamie kwanza.
Mhm.
Don't establish or introduce any kind of ground forces until tumewapatia vitu moja mbili tatu.
Mm. Mhm.
Ndivyo alivyowaambia. Ndivyo alivyowaambia.
Mm.
Sababu hiyo ni ya pili ndio akatulia. Ya kwanza mateka
Mhm.
waachiwe. Ya pili Marekani aliwaambia tulieni kwanza, tuongeze wanajeshi 2000 hapo.
Mm. Mm.
Hiyo ni ya pili. Ya tatu Mwakilembe, ya tatu ni kwamba wanafanya kwanza kusafisha njia.
Mhm. Mm.
Si mtajificha kwenye majengo?
Eh.
Mtajificha kwenye majengo kama Bahamuti, piga majengo yote, piga majengo yote.
Aha. Eh.
Afu wazee wa mpekete mpekete wako nyuma, wazee wa wengi na wako nyuma.
Mm. Mm.
Wewe unafikiri wanakuogopa wewe, eti wale eti tutawachinja? Unaenda na kuogopa, watu hawaogopi.
Mhm.
Unapoingia jeshi umesaini kufa.
Mhm.
Watu waogopi kuwachinja.
Mm.
Afu utawachinja lesi. Mtakufa wengi nyinyi. Sasa wewe hao Hamas wako wangapi?
Mhm.
40,000 mpaka 50,000.
Mhm.
Mpaka 50,000. Huyo Irani hawezi kuwasaidia Hamas fully.
Eh.
Iran will never support the Hamas fully.
Mhm.
Hawezi saidia fully. Ni kwa makatazo. Irani mwenyewe ameenda Marekani kuomba mambo yaishi.
Mhm.
Irani mwenyewe ameenda Marekani kuomba mambo yaishi. Hamas wenyewe wameenda Urusi kuomba mambo yaishi. Alafu Urusi hawezi kuwasaidia Waarabu.
Mm.
When it comes the conflict between the Arabs, and the white people, Russia will never support the Arabs.
Mhm. Mhm.
Hawezi kuwasaidia kamwe.
Kwa nini?
Niliwaambia watu kuna sehemu wazungu wakifika hawawezi kusalitiana.
Mhm.
Hawawezi kusalitiana. Hawawezi. Tasalitiana nyuma ya pazia huku, nyuma ya pazia huku. Eti wao kwa wao. Kwani ilikuwaje 940 nimesahau Mwakilembe?
Eh.
Adolf Hitler alikuwa amekianzisha hapo mashariki hapo Ulaya, si ndio?
Ehe.
Marekani alikuwa na ugomvi na nani?
Na Mjerumani.
Na Urusi.
Ah, Urusi, yes.
Ugomvi wa muda mrefu sana.
Mm.
Lakini ilivyokuja kuwa hali imekuwa mbaya.
Mhm.
Kwa sababu Urusi pia Adolf Hitler alikuwa na shida na Urusi.
Mhm.
Urusi aliwasaidia wazungu.
Eh.
Huwezi amini.
Mhm.
Aliwasaidia wazungu. Huwezi amini.
Mm.
Haitakaa itokee. Kabla sio kizazi hiki.
Mm.
Urusi hawezi simama kidete hivi hivi.
Mhm.
Eti yuko upande wa Waarabu. Peleka na jeshi kabisa la Kirusi kuwasaidia Waarabu. Hicho kitu sahau.
Mm.
Utapigwa, mtapigana mpukitike hapo, watatoa misaada ya kibinadamu. Na ikishindikana sana, watatoa mafunzo tu sana, lakini sio wao waingie.
Eh. Mhm.
Haipo. Haipo hivyo. Piganeni nyie kwa nyie. Niamua kumalizana, malizaneni nyie kwa nyie.
Eh.
Chukueni chakula hicho. Chukueni silaha hizo. Lakini Urusi yeye katika mgogoro huu amesimama kama msuluhishi Mwakilembe.
Mm.
Simama kama msuluhishi katika mgogoro huu Mwakilembe. Mwakilembe, na mengine ni mengi katika mengineyo. Tunawatakia watu hawa waache roho ya kuuana uana wao kwa wao.
Mm. Kweli.
Alafu Waafrika waache kujazana ujinga kwamba Hamas ni bora, Hamas ni bora. Hata yule Hamas ma Israel ni bora, Israel ni bora. Hapana.
Mm.
Ni bora ndio katika uhalisia kwamba Hamas na Israeli, Hamas atapigwa.
Mm. Mm.
Hata kama umeshika dini utapigwa tu kwa sababu mwenzako ana uwezo mkubwa, ana mshirika mkubwa, ana teknolojia kubwa.
Mhm.
Wewe ndege za kivita huna.
Mm.
Mifumo ya ulinzi huna. Huna chochote.
Mhm.
Utamweza huyo mtu?
Ngumu.
Utamweza huyo mtu? Mwakilembe, vita siku zote viko upande wa washindi.
Mm.
Washindi ndio wanaoandika historia. Weka dini pembeni, weka siasa pembeni. Vita ni teknolojia, vita ni washirika, vita ni ujasusi.
Mm.
Mossad, uwe na intelligence ya kutosha, sio kujitoa mwanga wa Mwakilembe.
Ah.
Sasa hivi wanachofanya Wayahudi, wanapiga kwanza nyumba, wanapiga nyumba, wanapiga nyumba, wanapiga nyumba. Wakiingia ardhini, sio wanakuona yule pale.
Yeah.
Sio wanakuona yule pale.
Mhm.
Kwani Zelensky kapigwaje?
Mhm.
Kapigwa kwa sababu ana ndege yaani angani ni mwepesi.
Mm. Yeah.
Yaani mifumo ya ulinzi na inayoleta inapigwa. Inapigwa, tunashinda lini? Tutapigana miaka 100. Tunawaombea ndugu zetu hawa ambao wanakutana na sekeseke hilo, wakae chini wayamalize, wazungumze na amani irejee.
Mm.
Lakini wakiendelea kuamini ya kwamba tutawamaliza na sisi, watamalizana wao kwa wao.
Sawa sawa. Mm. Haya bwana.
Haya,
Nakushukuru.
asante sana.